Bwana Yesu asifiwe. Unayemsikiliza ni mimi Mwalimu Lamson Imani, ninakuletea mkate wa siku ya leo, na mkate wetu una ujumbe unasema kila jambo, kila jambo. Ni ile Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mhubiri anazungumza mambo mawili. Anasema kuna majira na nyakati, na anasema kila jambo lina majira yake. Anapozungumzia majira, anazungumzia kipindi fulani kirefu cha muda kinachokisiliwa na tukio moja. Ni kipindi kirefu cha muda ambacho kinakisiliwa na tukio la aina moja. Kwa mfano, majira ya baridi, majira ya joto, majira ya kupanda au majira ya kuvuna, majira ya kupalilia na mengineyo. Lakini pale Biblia inazungumzia kwa habari ya wakati, ni kipindi cha tukio maalumu ndani ya majira. Ni kipindi cha tukio maalumu, tukio fulani ndani ya majira. Laweza kuwa ni wakati wa jua au wakati wa mvua, wakati wa kulala, wa kuamka, wakati wa kuomba. Hivyo hayo ndiyo mambo mawili ambayo mhubiri anazungumza hapa. Lakini jambo kuu anasema kila jambo. Hii ina maana kila aina ya jambo. Kuna mambo ya aina nyingi. Yapo mambo makubwa na mambo madogo. Yapo mambo mazuri na mambo mabaya. Yapo mambo yaliyo bora na yale yaliyo dhaifu au manyonge. Lakini mhubiri anasema pamoja na kwamba haijalishi ni aina gani ya jambo, haliwezi kudumu milele, haliwezi kukaa milele. Kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina majira yake. Chini ya mbingu hakuna kitu kiwezacho kudumu milele. Ni Mungu ndiye anayeweza akadumu milele, lakini hakuna kitu kiwezacho kudumu milele kwenye maisha yetu. Kila jambo lina wakati wake na majira yake. Liwe ni zuri kiasi gani, litapita, litaenda. Kuna watu kwenye maisha tuliwapenda sana, tuliwathamini sana, tuliwekeza vitu vingi kwao, tuliwathamini maisha yao yote, tuliweka pesa nyingi, fedha nyingi, muda mwingi tuliwekeza kwao. Lakini kwa sababu kila jambo lina majira yake na wakati wake, hao watu leo hawapo, wameshaondoka, kwa sababu majira yao ya kuondoka yalishafika. Haijalishi ulimpenda kiasi gani, ulimthamini kiasi gani, lakini kila jambo lina wakati wake na majira yake. Tulikuwa na marais wengi tulikuwa tunawapenda, akina Nyerere tuliwapenda, akina Mkapa, akina Magufuli tuliwapenda, lakini pamoja na kwamba ni wazuri kiasi gani, hawakuweza kudumu milele. Mpenzi wangu msikilizaji, yapo mambo pia ambayo ni mabaya, yapo mambo ambayo ni magumu, ni mabaya, ni magumu, ni machungu, yanaumiza. Na yamkini majira haya naongea na wewe, kuna jambo gumu unalipitia, yamkini kwenye masomo au kwenye mahusiano au kwenye ndoa au kwenye biashara, kwenye cheo, kazi ulionayo, kuna jambo yamkini unalipitia kwenye ukoo wako, kwenye familia, ni gumu sana, ni baya, limekutesa, limekuumiza, lakini mhubiri nasema kila jambo lina wakati wake na majira yake. Haijalishi ni baya kiasi gani, haliwezi likadumu milele. Haijalishi limekuingiza hasara kiasi gani, haliwezi likadumu milele. Haijalishi amekuumiza kiasi gani, amekutesa kiasi gani, amekuzalilisha, amekuaibisha, amekusema, amekusimanga kiasi gani, amekuumiza, umewekeza muda mwingi, pesa nyingi, mali nyingi, umempetipeti, lakini leo amekuumiza. Hayo maumivu yana majira yake, hayawezi kudumu milele. Haijalishi ni baya kiasi gani, limechukua muda mwingi kiasi gani, Mhubiri anasema kila jambo lina majira yake na wakati wake kwenye mbingu tulionayo, na kila jambo linakuja kwa wakati na kusudi lake. Mpenzi wangu msikilizaji, nikutie moyo, hilo unalolipitia litapita, halitadumu milele. Wewe ujao wa kwanza kupitia hilo, na nikwambie hautakuwa wa kwanza kudumu nalo milele. Litapita kama lilivyopita kwa wengine, na kwako litapita. Mungu na akubariki. Ni mimi Mwalimu Lamson Imani na kuletea mkate huu wa siku ya leo, na ungependa mkate huu uwafikie na wengine au upokee kwenye inbox yako, basi nitumie neno mkate kwenye namba 0753977217. Shalom, ni mimi Mwalimu Lamson Imani.